Niliwachapia nini? Argentina oye.
Ah,
Argentina akwenda wewe. Wewe ulikuwa msee wa France.
acha inakugota, yani inakugota juu congratulations ni nini hujazoea kucongratulatiwa winning
Wewe tulikuwa na France. Congratulations. Mm.
Azi.
hadi uamini watu wa man
Watu wetu wa man. Mimi mpaka naona ni mimi ndio nilijinx France juu. Unajua huwaga mtu wa man.
walai.
Na kama mimi ndio juu niliwajinx juu hawakuwahi.
Lakini hiyo game ilikuwa moto hatari.
Lakini najua Martinez bado ako pale. So bado Manchester ndani.
Lakini bado tuko na cup, iko
Tuseme tu
Kijana mdogo.
nini?
consolation.
Tulishinda last time.
Tuko sawa tu. Sawa tu.
Consolation.
France bado.
Lakini congratulations.
Lakini mimi ni huyu hawa ndio
Congratulations.
Ni mimi bana.
mimi nilikuwa
Ni mimi.
Si ndo nawaambia, si
Uko France,
niko France.
nawagota tu juu tulikuwa wote.
eh.
Oh, wewe na umekuwa Mluya nini? Hakuna mtu hujasalimia.
Ba napenda
Ile bet slip yetu sasa itabidi mnisort hiyo thao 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 kila msee hapo hivi.
Haina noma, pesa utapata.
pesa utasi.
At least sasa at least tumepewa ka advance.
Lakini sasa juu nini, juu Argentina wameshinda na venye life yako inaenda segemnege. Where do you see yourself now that Christmas imefika, new year?
Unasaidika. Eh.
Do you think life yako inaenda to the right trajectory?
Tuongojee next year tuone vile kutakuwa. Sasa hii mwaka imeisha. Tumeisha on the high juu Argentina imeshinda. So hiyo pia ni positive. Unajua sometimes unaangalia positive takes. Si lazima uangalie kila time negative negative.
Yeah.
Yeah.
Me I think mimi ni mtrans year. I don't believe in years ending. Mi naonanga tu ni kitu tu kimoja tu continuous.
Continuous na inafaa, si uongo.
Ile kama ile kalenda fulani ya nchi gani inakuwa na kalenda fulani wako 2013 sahi.
Juu
Ni Egypt.
Ethiopia.
Hata Ethiopia wako manyo. Ethiopia
Ethiopia.
Yeah.
wanahoga nyuma 7 years.
Au
Utajuaje si ndio tuko mbele wako saa?
Hao wanaonaga wako sawa. Nikiwa watu wa 7th day.
Mazee.
Seventh Day wanajuanga wana Saturday sana.
Saturday ndo Sunday.
Na wanaweza kukanda je wakisi.
Ulituambia wakulangi mkate.
Wakulagi mkate. Na by the way, watu wa SDA wakulagi mkate for real.
Umesahau ni Wakisii na Wajaka.
Unajua ni denomination yao tuna respect. Wanasemanga ukikula bread, SDA.
Ni SDA ama ni Jehovah Witness?
Jehovah Witness hao wavangi tisho half hivi. Unaona ka huyu guys, huyu anachujwa kwa Jehovah Witness.
We, ati?
Ukakuwa na tisho kama hiyo Jehovah Witness
Unajua
Ufai kuonyesha skin.
unafukuzwa. Skin.
misuli.
God hapendi kuona skin. Kwa church yao yani wana lakini
Ulikuwa member nini?
nyi wase amjuagi hizi vitu. Na unapigwa red card na yellow card hiyo church. Jehovah Witness ukikosea yellow card. Ukikosea zaidi red card.
Red, wewe usirudi church Sunday tatu.
Na kama hujamari Sunday tatu. Na kama hujamari mdenge huwezi enda naye mahali choche peke yako.
Lazima muite Charlie.
Lazima uwe mwende watatu na msee mmoja wa church pia. Ndo
Wa church, hata si best yako.
Noma.
si best yako, msee wa church wenu ndo mkizamana aseme nini ili happen.
Niliona.
Na unajua kwa hiyo tribune yao hiyo like hiyo sawa kwa hiyo case wanaulizwa ulifanya nini?
A witness.
Sema tulilala na yeye. Tuambie aje. Yani lazima useme step by ulitoa trao ukaingiza nchwanga. Uliingiza aje? Like alikuwa amekaa aje? Hebu iliteleza aje?
Kulikuwa kutelezi.
Lakini ni true. Mnafahamu, read books man. Sasa
Wala hapo ndo makosa iko.
so nini Jehovah Witness nani wanakuanga SDA ukikula wana believe ukikula kwanza Davidians ukikula mkate inaendaga inachafua colon na intestine hivyo.
Kati.
Ati mkate yani hiyo unaona hiyo inaitwa nini?
Crust.
Not even crust, inaitwa gluten.
Gluten.
Stick kwa tumbo. So ati stick kwa tumbo haiendangi rahisi. So itakaa hapo ianze kuozea hapo ianze kupea mashida za tumbo. So ana believe God hakukulaga bread. Hata kwa hiyo, wana believe hivyo. Na wana believe si poa hata majani nini. Like wanakuwaga wanaangalia more of like biological than spiritual.
Spiritual. Ala.
But tulikuwa tumeuliza swali unasema life yako.
Mi nishamaliza. Nilisema si kila time kuangalia negative side.
Oh.
Angalia on the positive.
Sawa ati utakula hivyo bigiji.
Maisha.
Ndo tukae
Yes, ndio.
Kama mkale, unajua ni Wamasai ama ni Wakale wanakuwa ka video ka compilation wakitafuna nini chewing gum.
umepass life.
Ushaiona?
Sijaona.
Okale.
Ah, mzee ona hiyo kitu aje.
Wala.
Wako hivi. Alafu wako wengi kwa nini baraza. Ile kwa baraza kwa campaign.
Kila mtu.
Waga. Ama ndio ameshinda Narok.
Kila na sasa tumeno tu wote tuko hivi.
Ndio hiyo video live video.
Wanakaa tu mouse.
Eh, jo. Win ya nini ya World Cup sidhani ina affect kitu yoyote kwa life yangu. Though one of my dreams ni kukua siku moja na shoot vitu kama hizo sports nini, maybe 2026 mtanipata hapo, mtapata shot yenye ndakuwa
Tunasema ndio ule, unaona ule mteza
Kijana,
in short camera one huu ni Manase huyu.
na tumbo huyo. Huyo ni.
So basically that's it.
But hata si story na World Cup. Sahii unacheki nini, mwaka imeisha na uko 78 years. Like saa umebakisha tu miaka siku mbili udedi, unaona?
Miaka 2. Ninge.
Trajectory ya life unacheki kama mimi naweza sema siko ina bad trajectory. Unaambiwanga na wasee, trust the process.
Process, yeah.
Vitu tu zinakamingi zina fall in place. But still ukikamwangalie vitu zinafaa zi fall in place, but the way gava inatupeleka, the way relationships, the way Christianity, the way this country Kenya inakupeleka, unaangalia things will never go in place. Si ndio? Unaangalia hivi, unaangalia wadhisi inafungwa very soon.
Jo, tutaanza kupiga mamapya huku, tutakuwa ukipita karibu na candle unabaki uchi.
Tutaanza kupiga mapya.
Umevaa ma nylon.
Manzio ufubu.
Ah.
Tutarudi huko.
Man.
Mimi naenda kuongojea wadhima juu.
What than
Tutakuwa huko kwa ma dustbin huko mbaya
CD.
Hapo uchukue stock saa hii, uchukue stock saa hii uzistack.
sana. Jo, ama ubai maluku. Ukae tunazo.
But ni nini nafanya kwani tusifungue kampuni zenye zinatengeneza authentic things? Si lazima hata itwe Zara ama nini, inaweza itwa hata Uchunglo.
Kuna mse fulani nilikuwa naongea na yeye ananiambia, okay, tulikuwa sijui nini ili happen, tukakuwa tuko na vitu mobs kwa ile place tulikuwa, mob zimeandikwa made in China, assembled in China nini nini. So ni mlami, so nikamuuliza, nani aje hizi vitu zote waga zimeundiwa huko? Kwani hawa si hata kama ni cheap labor, wanataka kuniambia China wako na cheaper labor than Africa? Akaniambia hapana, ile kitu Africa tunanga attention to detail. Wewe kazi yako ni uproduce mass kama umesonga. Wewe hutaki kuangalia detail ya like hii kitu zimeingiana, zinafanana, stitch inakaaje.
Zinafaa.
Kuna manguo unapataga kama unaweza shonewa suti na msee. Unapata stitch na kaudu, line si straight nini. So unajua hizo look hazitakubamba, unaona? Hata si kitu unaweza uza. Mi kama mama nilikuwa namwambia juzi, namwambia mi nilikuwa juu yeye pia anafanya hizo manini kushona na hobby. Namwambia sinanga noma, wewe uunda vitu kali but finishing yako mi siwezi piga hii kitu. Like inanipea kuna kitu wanting. Namwambia sasa hebu angalia kai tishu yangu fulani uone finishing imepigwa hapo, line iko sawa.
Line imefika, ukiona zigzag ni zigzag.
So unapataga nguo zao zinanga finishing ya huko.
Na by the way, msa amesema ukweli.
Haya.
Yeah.
Amesema ukweli kabisa. Juu ukiangalia hata si unakumbuka ile suti yangu ya maroon?
Wala ile ulivanga siku moja ile.
Ile nilivaa siku moja, wala nilipeana hiyo suti.
Kwa umepeana.
Bro, nilikuwa navaa suti na kaa nime nini, nakaa ni kama nikaa imenikaza. Ushaona venye Bukati hutembea? Acha hata Bukati. Batista. Yaani nakaa tu hivi.
Brock Lesnar.
Bana. That's very true.
Na umelipia.
Na nimelipia, man.
Na si ati wewe ni msoi SDA unaenda
Umeshibia ndani ya
Na
church saa hiyo.
suti.
huyo mzee kidogo anivunje juve, namwambia nataka suti yangu ikae. Huyo fundi, namwambia fundi sasa hii trao haijakuwa, nataka ikuwe slim fit. Hapana bwana, hii kitu imekushika sana bwana. Acha ikuwe na allowance. Nikasema si mimi navaa, mimi ama ni wewe?
Mi ndio navaa, mi ndio najua mahali naenda nayo.
Hapana bwana. Suti. Namwambia, namwekea kifua, namwambia iweke tu ikuwe kubwa kidogo. Hapana bwana, si ulikuwa unataka slim fit. Wacha sasa nikuwekee slim fit uone.
Wacha ikufinye.
Wacha kufinye. Tufinyane.
Punishment.
Ni mimi nasona lakini ni yako, lakini basi tupigane bwana. Huyo mjamaa alinichonganisha.
Anakaa fundi fulani best yetu hapa, tunaenda kumwambia nataka, unamwambia nataka hii shelf ikae hivi, anakuambia hapana bwana. Alafu aga pasi pasi.
Yeye anajua vile inafaa ikue.
Unajua shelf haifai kukaa hivi. Shelf inafaa ibadilishwe ikae hivi. Na mbona unataka mambo ya chuma sana? Tumia mbao. Unajua hii ni cypress. Sasa ati mimi najua wewe hutaki cypress.
Cypress.
Namwambia hapana, hii iko kwa hii picha ndio unataka. Hii vanish.
Yeah.
Hapana. Nyumba yako si ni warm. Yaani unajua kitu anataka kukutengenezea.
Bana.
Chi.
Hapo na umesema kweli.
Mafundi lakini waga na ujinga. I think yenye tu watu husema fundi wa ukoo akunyoe.
We bana, usinichome.
By the way, unajua huyo ako kwa art pia.
Oh, by the way, jamaa waga
Wewe
Huyu msee huko kwa fundi.
Wa kutengeneza manyumba za nini.
Kwa hivyo pia ni muongo. Mnafundishianga wapi hizo mauongo kata?
Tabia za mafundi. Eh?
Fundi unaweza fika hivi akuone ndo wewe huyu, achukue meza yako aanze kuipiga randa.
Lakini huyu jamaa
Ati si nilikuwa nimeleta ipigwe varnish, hapana. Randa kwanza.
tulikuwa tumeanza na randa ndo tuweke sasa mguu. Sasa unapata anapiga tu random bao randa.
Mafundi mnakuwaga na ufala sana. Uongo waga ni unit.
Lakini
Kwa training ni unit 1.
Bana.
unajua pale hivyo tunatafuta mboka mob, unaget?
Mm.
So unaweza kuwa umeanza kupiga hustle fulani hivi and then msee amekukamia na ka job kathao mbio mbio.
So hakuna first come first serve hapo.
Abuda pale kuna first come first serve. Hii ile ni do inaingia kwanza kwa mfuko.
Sasa hapo.
Wallahi.
So
Bas
Oh.
tushashika hii, unaget? Hii
Isha shikwa.
Hamuna ethics kabisa.
ishashikwa so
Kwanza kama umelipa deposit.
mi bedhe nikishafika tu mahali fundi anapigwa, mi nitajoin tu ndo nijue baadaye alikuwa anapigwa nini.
Baba
Walai bilai.
Jua
Bro, nguo yako ya Christmas unaendea Christmas
wanakuwa hawataenda hell.
Wewe unasema nini?
jioni.
Kuna wedo fulani tulikuwa tunasimamia, wedo ya best yangu fulani. So ni ile tuko na 4 weeks to nini preparation. Tukapea msee deposit. 2 weeks to wedding tukamalizia do yote. So 1 week to wedding ile zimeenda kupima manguo. Msee alienda ocha.
Bana.
Ah.
Na kuna namba 2 na ashiki simu. Hadi neighbor wake hapo hivyo wa business anasema huyu msee aliendanga ocha kitambo sana. Na ashiki simu kabisa.
Na manguo ngapi?
Unajua ibidi tu ilikuwa karibu 8 hivi.
Eh.
Ilibidi tutafute msee mwingine wiki moja, tutafute hiyo do ingine tena.
Mm.
Tushone manguo.
Ni manze. Lakini
Huyo jamaa bado mlimwacha tu hai.
Si tulirudi tukamtafuta tu, tulimtime.
Mm.
Kitu 2 weeks hivi amerudi.
Mm.
Na maana tulibeba hiyo duka yote. Ama tunaenda na kila kitu tuache.
Eh.
Tupe do yetu saa hii ama tuende nazo.
Kila kitu
na kila
Ilibidi alitafuta hiyo pesa.
iende mpaka si unijenge hiyo cherehani nijenge mama. Mama anahitaji cherehani kwanza ile ya kijing kijing.
Tunaenda hadi na
Eh.
inaitwa sing.
Eh.
ilibidi ameingia Tala, ameingia Fuliza nini, alipea kila msee do yake.
Lakini but wewe unaonaje, wewe unaona life yako ikienda wapi mzae?
Mm.
Okay, trajectory yangu ya life, mali imefika saa hii, it's a positive one, towards the positive. Si ati nimefika mali nadai, lakini bado it's still growing.
Mm.
So naweza sema saa hii mali niko saa hii, I'm not satisfied. But pia siko disappointed pia.
Uko tu hapo katikati.
Niko tu hapo katikati,
Intermediate.
Mm.
yes. So
Ah, nice. Umse gwangi. Bab.
wewe yako inaendaje?
Si nilikuwa nishasema ulikuwa umezubni.
Mm.
Nilikuwa nasemaje?
Mm.
Nilisema hivi.
Mm.
Life ya mine pia iko place yenye singependa ikue.
Mm.
Ningependa nikue far much ahead in so many aspects, sana sana in my career.
Mm. Mm.
Una get?
Mm.
Our country sahi haijatupea hiyo nini, hiyo playing ground best ya kuinua our career.
Mm.
Unaona?
Mm.
Relationship wise niko sawa, una get? Si hiyo si li sana.
Na nini nilikuwa okay. Ehe.
Ulikuwa dayaje?
Ah, nilikuwa nimepigwa story ingine, lakini wacha tuongee off camera.
Sema.
Eh.
Unaona kama hiyo, unaona kama family si hapo siwezi lia sana, but still unapata family inagongwa na tough times.
Eh. Mm.
Unapata bro, unaangalia una stima unaweka mara kaa 2 kwa mwezi, so which means do isipo fit vizuri kwa hao, kuna kuwaga na kale ka tension fulani kwa nyumba.
Yeah, eh.
Unajua kuna kuwaga nako ka tension kama
Mm.
kabisa.
kuna do enough. Kuna mama anakuchekingi hivi na pia unamcheki hivi, ni zile za nani atakra kwa kwanza
Mm. Mm.
Mnachekiana.
na si kupenda kwako, life iko like imekuwa hivyo.
Mm.
Na wase usemanga, oh, you know, mama kwako atakuvumilia sijui nini.
Mm.
Kila mtu anakuwa na breaking point mzee.
Point itafika tu hivi.
Inafikaga mahali hivi ana break, amevaa mousse.
Eh, ameenda.
Amego. Si ndio?
Mimi nakupata.
Yeah, true.
Alafu sasa ikifika tena ni kwa social life, pia hiyo inakuwa affected sana na the economy right now, because wewe unataka tu usake, hauna hata time ya maboys wako.
Mm. Mm. Eh. Ama time ya maboys wako na ni kweli na hata family events.
Unacheki kama hii, au wewe mshaenda family events kwanza, hata ni
Na ya by the
Mimi hata sijui.
ma WhatsApp group ya
ama mwisho ulienda ni gani?
Mi kwanza nimekuwa kwa industry zenye ziniruhusu kabisa kukuwa social.
familia kwa vitu kaa hizo, una get?
Mwanzo mwanzo uko jikoni, jikoni unapeagwa off ya Sunday.
Hebu sikia.
Sunday watu wako church.
I can totally relate by the
Aya, ukuje alafu sasa ukuje hapa upate sasa unapiga filamu ni hustle yako.
Bana.
Sasa wewe ni shosho yako unaenda kusalimia ama ni shosho yako unatumia M-Pesa?
Utatumia M-Pesa.
Eh, wewe ni uchague.
Shosho hata hataki siku hizi umsalimie, ni umtumie do.
Zi zi zi, zi. Nimwambie kuna kaunga nimetuma na hapo.
No wonder nyinyi mkikanga hapa na tukiwa hapa mi hubambika sana.
Eh, mm,
Tuna getting hiyo opportunity ya Kuvibe, kujuliana hali,
Kubond.
Kubond pia.
unaona, kubond, because life kwanza wewe venye unafanya kwa ile nini andaki, kwa ile banka fulani hutokangi.
Jo.
So unapata nini, social life ya mine pia imekuwa affected na how life imekuwa hard. Mimi mtu akaniambia saa hii nitoke kwa hii country, bro, nipate opportunity place ka Switzerland, Canada,
Canada huko Australia.
Utaenda.
si US. Mbio sana. Unaweza kaa?
Australia.
Mi siwezi.
Huwezi enda?
Mi siwezi kataa.
Huwezi kataa. Unaweza kataa kwenda?
Naenda mbio sana.
Alafu
Na una change citizenship.
mbaya. Wewe kwanza unaweza kuwa useme tu wewe ni refugee Sudan.
Uende France.
Unajaribu kusema nini buda? Nimeshika rangi sana yani.
Ah, ah, ni urefu.
Umeshika laka.
Mi I think
Sasha.
Aha.
pia mi place niko si ati niko comfortable, but siwezi complain. Kuna time nilikuwa napeaga wasee time, like hiyo ndo the only thing ninge offer. Unaniambia uko na shida ya do, nakwambia nikupeleke tukatafute, juu niko na time, sina do ya kukupea, labda tu nikupeleke tuende tukasake na wewe, unaona?
Oh.
So at least vitu zimechange kiasi, though siko pale nilikuwa nataka, especially ka 2023 hakuna milestone big nimepiga naweza jivunia 2022, I mean. So na look forward to 2023 kwa sababu I think that's hiyo ndio mwaka naweza anza sasa kustrategize fiti. Kuna zile lessons nimelearn hii mwaka siwezi taka nikarudia.
Na life
Kuna zile vitu nimeanzisha hii mwaka nataka kuzipush 2023.
Na una feel like sahii nini na venye economy imekuwa nini, hizo ma political wars za countries, unaona place kama Putin amesema anataka kupiga US na UK na ashaeka missile ready, amuoni TV ni hamna mbulu.
Nuclear. Sisi
Hiyo time ya kuona news buda.
Hatuna time ya kuona mbulu
tunawachiki tu
By the way
bana.
Grouch.
hamna, like mnaoshu Grouch.
Tunawatch tu Grouch.
But nani Putin amesemaje? Amesema John aje amepiga US last warning, wakijaribu kufinance Ukraine tena anawapiga nuclear. Alisema juzi na alikuwa dead serious.
Unaona sasa, ai, mi sitaki kublame situations ama anything. Well, mimi hii mwaka mi naona ni kaa sijatia bidii vile nimekuwa. I think ni relax kiasi. But in as much as kumekuwa na hizo economic strains nini nini, I think I did do better ki mimi in most aspects, hata financial, relationship. I feel next year naweza get chance.
Unaona, unataka upige sasa lip serious.
Nataka ni
Kama huja kukidum nini madogi sasa una
please, ma blue pill mwenye ako nazo anijenge sasa nipige shughuli vile inafaa, kwa sababu kuna mtu kwa plot yetu ananithreaten, anataka kunikulia unani, anataka kuni nini.
sasa inafaa. Ala anadai kuku
Kwanza nadai siku moja tupatane naye mkiwa area, ndio nimwambie unaona jeshi,
mimi ukiniambia tu singa najua tu venye
Sa.
nimwambie unaona jeshi yangu.
mfanya.
Yeah, so I think that's it. Mi naona
But inafaa hivyo, inafaa hakuna mzee wewe unasema uko best.
Azi, acha niseme hivi, mi mwaka yangu nayo imekuwa mixed, a mixed bag of yes, aje?
Nimekuacha.
Potatoes.
Potatoes, mixed bag of potatoes.
Potato.
Poreros, poraros. So I've had the best time. I've also had the roughest time. Unaona? So going forward 2023 ni zile tunachukua zile lessons umekuwa nazo, zile challenges umekuwa nazo, and then najaribu kujaribu kuwa better. Unaona? So but challenges umekuwa nazo ni ziko bie, I've had a good time. Na that's the most important thing. Juu hii life tunasema life for the living.
Kweli
And as much as tunataka ku achieve certain goals, pia usisahau kuishi.
Kweli.
Usisahau kuishi.
Tunasahau kuishi.
Yeah, mnasahau, so usahau kuishi sana. So tusisahau kuishi. Unaona?
Ni rahisi kusema,
By the
Putting into action.
lakini jua mimi mtu wangu, mimi wacha nikwambie, I will cancel you very fast. Ile za tumeorganize kashughuli niitiwe mboka,
Missing.
utaniona mi bro, kwa sababu sasa na hiyo life na live aje bila ganji?
Maye.
Kwa sababu pali natoka kwenda mahali huko ni transport.
Ndo.
Kufika hapo kitu nakula ni ganji. Kufika hapo nimepata msichana ni expect lazima nitoe kitu.
Bana.
So mi ndapiga biz mimi. I don't mind being
But mi kitu
But unajua, unacheki kama saa hii tumekuwa tukisema economy imekuwa mbaya. But unakaa na wasee Number plate zinatoka mpya, si ndio?
Eh.
Bana.
So kuna do inatoka mahali, unaona?
Eh.
That's why mujiambia, hata ukisikia tu watu wakisema economy sijui ni mbaya ama nini, lengana hiyo story.
Mbaya.
We jiambie tu kuna mahali do inatoka. Hiyo ndio njia tu, direction unafaa kuwa
But si bado
So ifike
unafuata.
kuna malon?
mahali manze,
Si watu wanapewa malon bado?
Bado sio unapiga malo.
loan unapewa, lakini sasa unajua utailipa aje bro? Kama economy ni udu.
Si kuchukua tu pia.
Na unataka si basi uchukue ya Ruto. Si kwanza unapewa
Hustler Fund.
Hii hustler.
hiyo 300 bob yako.
Mi kwanza nilionyeshwa ni 150, so sasa 150.
Ulipigwa anchwani.
150 hata siwezi buy kinini kivela.
Kivela.
Siwezi kuwa marvelous.
Ni kitu tunafaa tuangalie hata kama ni trajectory ya next year ama next year but one ama nini. Poverty is the enemy. Mtu asikwambie oh, sijui integrity you full. Sijui integrity sijui
Buddha, integrity
Ati
nini.
is key.
ethics.
Integrity is key.
Integrity is key, Buddha.
Key to where? To success ama to hardship.
Unataka kuniambia mtoi wako sasa hizi mfunze story na integrity?
Siwezi
Asijui as much as unataka survive in the world, in the current world. Hizi vitu you don't want to be the father wenye mtoi wake ni mateenager, so it's a topic about integrity. Na ana idea cause yeye hakuilelewa, hakuifunzwa hiyo ni shit.
unasikia huyu mtu anasema integrity, tuone viatu yake imeisha side moja. Anapiga raba kwa barabara.
Eh?
Lakini unapata watu wenye sasa hata hayuko huko. Manzi msetu ana spin Prado yake hata hayuko huko. Anaona tu fangulo. Una get, acha nikushow.
Eh,
As much as integrity ni best kuisema. Unaona?
Eh.
Kila mtu huisema, kukuona hata walikuwa ile siku walikuwa Integrity House huko juzi, Integrity Center.
Eh.
Wadosi wakipiga makofi, integrity. Na ukiangalia kila msee hapo corrupt like crazy. Si ndio?
Ni kweli? By the way, ni kweli.
Uliona walikuwa wanapiga ati Integrity Day, hadi wameweka hapo ati mimi, ati whatsoever somebody says, mimi nitapigana vita na corruption.
Eh.
Na mtu mwenyewe bro.
Mahali unaonanga wameandikwa "This is a no corruption zone." Wewe jua sasa hapo ndio inatandikwa vile inafaa.
Hapo sasa ndo
Hapo sasa ndio nyumbani.
Hapo ndio deadly.
Hapo ndio home.
Hapo ndo kuna inaitangwa nini na Kiswahili?
Nini?
Nini? Corruption?
Corruption inaitwa ufisadi.
Eh, hapo ndo kuna ufisadi vile inafaa.
Kinaga ubaga.
usiokita mizizi.
Eh, jo. Eh, jo. Eh.
Mimi nakwambia nilipokuwa Uswahilini pale.
Usijiume, usijiume man.
Nilikuwa mwana tamthilia Kigoma.
Kigoma. Ulikuwa Kigoma.
Kigoma kigogo.
Sasa unacheki sahi venye trajectory, unaona kama nani, unaona kama sahi ukiangalia wewe venye una struggle na una try kuweka your life ikuwe best.
Eh. Leka dutigite.
Kuna msee mahali anaendelea kukupiga vita ndio yeye aishi poa, ndo na akipiga vita aishi poa, wewe unaumia. What am I saying? Suppose seme unang'ang'ana bro, uko one sickness away from poverty.
Kweli? Simu tu moja.
Simu tu moja itandikwa tu hivi isemekana John aje na fulani ni msika, we ni maskini mbaya.
Eh.
Ni kweli
Unauza kila kitu. Eh.
True, true.
unauza kila kitu. Aya, nani amekula pesa hiyo OC? Si ni bwenyenye tu huko juu kwa Ministry of Health.
Eh.
Hiyo NHIF inafaa ikuwe imetekia kila kitu, but kuna msee ameshachukulia hiyo do. So saa zingine integrity ni mbwakni.
Hata juzi niliona wase wakisema, niliona headline fulani ya ati mwenye 1824 hii club ati analipagwa mshahara ya 55K.
Bana. 55K
Na anafanya wapi? Si ilikuwa City Hall?
Before tax.
Eh, before tax.
Bana.
Ana work City Hall.
Ana work City Hall.
Wa.
Manze.
Wewe hapo integrity sasa, eh.
Hebu angalia venye jamaa ameosha pesa.
Wala.
Eh, unakumbuka ule bado alikuwa sijui KWS. Unakumbuka uchali fulani alikuwa sijui ni multimillionaire na anakula mshahara yake sijui ni ya 28K ama ilikuwa pesa ngapi?
Alikuwa clerk, sijui alikuwa receptionist. Bana.
Hmm?
Hata kale kadem kalikuwa sijui na mita ngapi, kalikuwa na sijui 60 million.
Eh, jo. Eh, mi ni connect ni kwa hizo illegal businesses nimepiga.
Alafu akasema unajua venye aliulizwa dem aliulizwa pesa yote ametoa wapi? Ati alikuwa anatumiwanga fare na wababa.
Na wababa sasa.
Ulicheck hiyo stuff? Ati yani hivyo ndo alijitetea akasema mimi natumiwanga fare na mababa.
Nicheki hiyo star.
So hiyo ndo yangu.
Ni do yangu. Nimekafanyia kazi.
Niko na pochi la biashara. Unacheki saa hii. So una thrive kutoka nje hii country ama una thrive kufanya nini?
Actually most of my efforts zimekuwa za ku look for opportunities outside.
Kujibeta aje?
Na nimefocus sana na hiyo stuff kwa sababu kuna sometimes nakanga hivi najiuliza kama bado ni follow dreams zangu, niteseke ama nisemage nafanyaga ile kazi nilikuwa nataka.
Lakini sifanyi vitu zenye nilikuwa nataka by the age yenye niko, like ile age yenye niko sahii, vitu nilikuwa nataka kufanya sizifanyi kwa sababu ati nafanya kitu yenye mu hutaka.
Venye uko.
So niko torn between that na kwenda kutafuta mboka mahali wanahitaji tu misuli na ni get ganji fine niishi vile nilikuwa nataka.
But unajua na get suppose uende out of the country.
So
Umeenda tuseme US, umepata job ya warehouse, unalipwa $17 per hour. Unafikiria ni pesa fine yako ya kuishi huko?
Hapana.
Juu huko ndio place inataka misuli, na misuli nini, minimum wage ya hours inakuwaga $17 per hour for certain counties. So unaona because unajua si rahisi hivyo vile unaifikiria.
Wewe unadhani mimi nimeenda ng'ambo kuishi?
Wewe umeenda ng'ambo,
Mimi nimeenda job.
Kutafuta.
umeenda job,
Umeenda wera bana.
Nimeenda mboka.
kweli. So unaenda mboka kaa tatu nne.
Naenda mboka, napiga mboka, najuaga tu mimi nikirudi mtaani maisha itakuwa best.
Of course hivyo ndo wase thrive.
Hivyo hiyo ndo goal, kwa sababu pia nakaga naangalia kuzeekea majuu naonanga ikiwa kesi. Mi siwezi dai, unaona.
True.
And then mi napenda Kenya, mi napenda kuishi mtaa. Mi napenda familiarity, yani kukaga karibu na wasee najua.
Oh.
Na
But Kenya inakuwaga beautiful ukiwa na ganji.
wasee tunafanana.
Wewe ulienda nini Sudan?
Mi sikuenda Sudan bro, lakini ile kitu nadai nataka ile kitu nadai tu nawaambia muende majuu yenyi wote.
Oh, wewe uko na ride trucks?
Red trucks ni bro.
Uko na riding malori kutoka Sudan?
Si wewe ulikuwa unatupigia story ukihandwa na Wasudi.
Kwa truck driver huko.
Ah, buda, yes mimi. Mbona unajaribu kunichachishia?
Asi wewe. Oh, Ronga si
I think nani ni
Usiogope.
kwani Ronga iko wapi?
ule.
Haiko Sudan.
Usiogope.
But
Mimi nadai tu nawaambia tu vizuri muende majuu. Alafu sasa mi hizo do mtakuwa mnanitumia na wafanyie investments. Na get.
Wallahi bilahi nikajikuta na kutumia pesa.
Yes.
Maybe yako tu ya kutumia sawa.
Walai.
Niambie tu ni aje nimesota.
Hata yako nikuambie nimepata chance twende majuu, niambie ati wewe ndo unitumiage za macho. Unaweza shtuka kama meza.
Unaweza
Unaweza ustukaje?
Ninashika kama meza.
Meza si unajua inaekelewa chakula, najua ni masaa ya kuandaa. Nile.
energy drink.
Kidogo kidogo hivi sinia imerudi huko haijaonja. Inashangaa.
Anyway, but hizo opportunities zikitokea, why not?
Si.
Enda uchape. Jipe hizo goal zako, jipe hiyo timeline fulani, we piga job. Because vile umesema, by the Kenya is a very beautiful place, lakini si huwezi, you can get, ukisota mazee huwezi jua hizo nini.
Kama ukisika umesota.
Unaonaga tu social media. And you're a nini, you're a citizen.
Ba.
Alafu unaweza toka hivyo kidogo kidogo uende Canada ukuwe msee wa metro guy. Wachukie kidili. Wewe ulikuwa umeenda kwa kazi ya misuli tena ukuwe Elsa Majimbo uko na KJLA.
Nasema je,
Umepata bibi mzungu. Huyu ameshaoa, umepata bibi mzungu. Ama pia
kwanza wewe na mzungu mnaweza tengeneza cocktail. Mtu mwingine kicocktail hivi.
Si zebra
Pointi.
Bana sasa.
cross.
yeah.
Lakini kwanza unajua wazungu hupendaga hizo nywele zako bro. Sijui kwa nini uko sarakasi dom.
Walai.
Ukae tu na mchafu mchafu hivi, wewe ushateka wazungu.
Huyu jamaa anafaa,
Ushatekwa.
walai anafaa kuwa pale anameza moto archives bila viatu.
Bila unaruka tu hivi.
Unaweza omoka.
Unapiga tu ma acrobat hivi.
Jo.
Sijui maisha yako kwa nini ngumu bro, na venye uko na potential.
Jo, alafu ukiweka tu kwa hiyo jina yako unaweka tu jina Afro.
Unatoa tu tutisho. Afro tu.
Afro Zipapa.
Afro Abedi.
Hey,
Bwana, hapo ndo umenipatia idea ngori sana.
Unaweza wachukua.
But unajua kuna kuwaga na design mingi za kupenya hii life na uweke life yako fiti kama hiyo fulani. Unaenda unakula moto hapo tao. Wazungu wanakucheki.
Bora usimeze.
Ama unaingia pale nini, unaingia pale ligi ndogo, unacheki msafuta. Kwanza mguu zako mbili za left hivi. Wanaona tu venye umefanya hivi, wanajua huyu fulani unapelekwa Norway. Wase wengi
Talking of which, by the way, hawa wase wako Kenya sahi.
wana scout.
Wase wako scout. Kama mnajua msee anajua nini?
Futa.
Anajua.
Anajua game zozote actually.
No.
Tutaweka link hapo, msee anataka kuapply hizo nini. Wako huku sahi wana search for talent.
Oh.
Unaweza enda ukadance.
Ah, so
Wanatafuta madansa wa nani?
Kwanza huyu mzee dansa wa Catholic hivi.
Wa Beyonce.
Wanaweza kuchukua. Nimeonja pendo lako, nimejua. Chukua mzee, chukua mzee.
Beba.
Beba huyu mzee.
Ai, naenda iko nini?
Jo.
Another way ya kunini, kuruka. Unateka mokoro.
Size gani?
Haya tu niachie story.
Wako wapi?
Yeah.
Wako wapi?
Mama, si mimi nakwambia siku nyingine best yangu aliniambia ni aje. Julie, lakini Julie alinifunza matabia. Guys, tulikuwa tunachukua, nimemaliza form 4 hivi. Nimepigishwa linen. Wadhani hizi linen nimeanza kuvaa jana ni piga linen, piga linen juu chini, na chukua kifunguo za keja na gazeti ya karibu 2 weeks imepita.
Ya last year.
Alafu unaingia hapo Simas. Unakumbuka Simas hapo tao?
Simas, eh.
Unakatua hapo hivyo na kirusha rusha juu. Unajifanya venye wewe ni ngori. Hiyo pesa tu kidogo yenye ulikuwa umebaki nayo ndo unabuy nao tei. Ati wamama wanakuona wanasema, ai, oh my God, ule chali.
Bia mbili.
Sasa uko tu hapa. Unadhani tulibaingi masoda za pesa ngapi na matei?
Ai.
Tukuwaipata hata mmoja, brother.
Hata mmoja, mmeparara mbaya, hata mjui kunyoa.
Manze nimerusha rusha ki hadi sasa nikaanza kukua ngori kudaka ki. Kwa kijana aliniingiza. Noma sana. But
Hawakuwapata ikuwagi rahisi. Kuna best yangu fulani hapa wamewatafuta jo miaka mingi. Mpaka imebidi tu sasa ameanza mjei.
Walai, na unajua maboys
Ama ni hao
Hawakuwagi rahisi.
no, unajua,
wakutafute.
Hao mpaka wakupate.
hao ndo wakupate. Na maboys huko wanajua hiyo tu ndo design ya kuomoka. Unajua hivyo?
Si hata mimi najua hivyo. Hata mimi najua hivyo. Kwani sahi
Unabonga maisha.
wataka kuniambia ati nikaweza pata mtu ananieka fine mukuru. Ananieka fiti. Ati naweza jali mtasema nini kwa hii podcast? Ati Manase alitekwa.
Ai.
Unaenda kuenda.
Nyinyi nawachekelea huko mking'ang'ana na 1000 subscribers. Mkisema please subscribe.
Sasa
Mimi niko Seychelles hivi jua na nywele zimelala hivi maji moto.
Yeah. Uko Haiti.
Kwa hivyo mna
unapapasu.
Hey.
Lakini unacheki kuna mkoro fulani.
vindicate Sammy Boy.
Sammy Boy ni wa sim tu. Mimi sijasema, mimi nimesema mokoro.
Wewe na wewe pia umeanza gani hizo vitu?
Na umemtaja sana.
Bana.
Mimi namtaja.
Sammy Boy ni sikia, kuna mkoro nilikuwa naye juzi, tulikuwa tunaenda charity fulani. Huyu madam namrespect sana. Huyu madam ako na 70 years, 60 something years na hajaimarika kwa maisha yake. Unaget? Huyu madam amekuwa tu na significant other. Ni madam mwingine mwenye namuheshimu na like ako na do, amejijenga, amenini. Lakini alikuwa ananishow ni aje, "Steven, do you think I'm so stupid to give you whatever you would want, like money or whatever, for you to satisfy me, and I don't know that this is the money that I'm supposed to give you ya kukuweka kwa bait? I cannot give you enough money ya kukujengea nyumba. I cannot give you enough money ya wewe kukununulia gari. Na hata hiyo gari nikinunua uko na drive, ndaiweka in my name.
Nini?
Mimi nimetafuta hii do na ujanja yote. Hakuna ujanja yenye unaweza nishinda kutafuta do ama ya kuprotect do. So mwanamke asikutumie in the sense that tumepata kama mama kadogo, hata kubuyia tu simu tu vitu tudogo tudogo tu wenye hatuwezi kusaidia kwa life, but once amekutoka, then what next? Utakuwa uko kwa ka rental ka 70K and you don't have a job.
Mi niko ready kutumiwa. Mimi nikitumiwa na watatu niko sawa.
Nitumieni.
Nikitumiwa alafu anakuja anamwambia hata ule mwingine nilikuwa najua vile namshughulikia. Mimi niko tayari kutumika kwa minajili ya hela.
Niko na chombo.
Niko na chombo.
Edoshi.
Juu we buda unaweza kaa hapo umefollow dreams zako. Huku vile watu wanahangaishana. Inaweza kuwa ni noma kwa sababu hata saa ingine ikuagi ati ni bidii ya utii. Si unakumbuka tukisema hapa ati bidii haijaitoa mtu.
Kweli.
Unaweza kuwa unatia bidii sana hapo na kuna msee
Anapenya tu.
alienda ocha akachukua kitu na akaifunikia mahali.
Bana.
Utapiga kazi, alifunika panti yake ocha.
Aliuzika chupa iko na picha yako.
So mimi njia yoyote ikikam.
Au kui. Una pass nayo.
Kwa sababu hakuna glory in poverty manze. Hakuna glory na suffering.
Uambiwe, bro, huyu msee alisuffer sana.
Alihangaika.
Alihangaika. Huyu number one kuhangaika.
Ukwe.
Unapatiwa certificate.
Alikufa na miaka 40 na hakuwahi kujenga.
Imagine. Huyu jamaa hata 1000 hakuona.
Hakukufa na kitu.
Huyu ningeshujaa.
Unakuwa legend na jina mbaya.
Ai.
Hakuna siku. Wase wanataka gajo una ball.
Buda iko. Hata mimi saa ingine kuna wase ukashifu sana ma collaborators wa kitambo. Mimi mngenionyesha maziwa hivi. Mimi na waseti.
Ungejipeana.
Na waseti.
Which means nani anaitwa nani mse aliseti Jesus?
Judas.
Judas.
Wewe ungejijudas mbaya.
Alikuwa huyo jamaa alikuwa mjanja.
Hadi unajua hiyo.
Kwani akina Peter waja tu ni moto walipata hapa. Nini ingine walipachukia hapo? Na kuongea in tongues.
Na Mungu ni wa kusameheana.
Huyu jamaa alipata silver zake 30. Wewe sasa nikakupiga macoin za silver sasa hizi utanice mbaya.
Mbaya sana.
Uzipeleke Eastleigh kwa mzee Ali.
Na kupeana.
Utengenezee mameno.
Na kupeana mbaya.
Mimi sasa hii tukaza bambo hapa nionyeshwe hivi mita 2 na kama tarumbeta.
Unajua?
Buda, mimi ganji nayo lazima nikuwe nayo.
Lakini
Si ulicheki ule jamaa mwenye aliangukia 200M juzi?
ule 22 years ameshinda 200 million jackpot ya Betika.
200.
Yeah, 200M.
200 million. $2 million bro.
Mazee, hii life inaga formula. Pia life pia inaga formula.
Na nikajai kwa watu mzee.
Nikajai kwa watu manze.
Huo kwa hivyo alihaka.
Na ni nini tunafanya? Ni marafiki gani niko nazo?
Huo alihaka.
Hata mbet, ni nini?
Sisi tunakutafutia wamama walilishe.
Tabidi.
Wamama wanalia na kushaga meno. Na watesa kila siku.
Lazima tutafute wamama. Lakini mimi unajua by the way sijuagi mkale amesota. Mimi sijui mkale amesota.
Formation.
Walai bilai. So hata huo sishtuki sana kama ni mkale.
But
Ingekuwa ni wewe ningeshtuka. Ai!
Aje.
Steven.
Vosti.
Steven mwenye simu ni lazima.
Sungoja. Sungoja nimeekelea.
Ushaibet?
Buda nimebet. Lakini nilibetiki na do ingine manze ya supplier jo.
Ulibet na doa supply?
Eh,
Wala life yako iko na trajectory mbaya mbovu.
ah, zi lakini nilikuliwa do bro.
Oh.
Oh, ulikula do.
Nilikula do. Yeah,
Ukarudishia supply yake.
Ukakula how much?
nilibet na 25 nikula 75.
25K.
25.
Ukaekelea bet 25K.
Niliekelea, sio niliekeleaga 25.
Guy.
Lakini bro niliji.
Wewe ni risk taker. Hiyo siku hiyo game ikianza ulikuwa unasikiaje mwili?
Wewe unasema nini kwanza? Ndio nishinde game ilikuwa 90 plus 90 plus 3. Lakini nakumbuka nilienda nikapika food juu ya tension nikashindwa kukula.
Hauwezi kula.
Nimepika nyaki, nimepika sembe, kila kitu nikaacha. Bro wangu najua ndio tulikuwa tumechochana tuwekelee hiyo do. Na ilibidi singeekelea 25K once, ilikuwa 20 na 5 juu. Juu maximum inakuwa 20. Ilikuwa fixed. Hii story tunaambiwa fixed odds.
Fix, one bet, ni single bet.
Yeah, so yeah, single bet hivi nakelea ka I think ikakuja odd ya 3 something, 3 point something. Hebu tukaekelea odd. Mimi nakwambia hiyo chakula nilishindwa kula. Na wakati hata nilishinda bado nilishindwa kula hiyo chakula. Yaani umekaa ukikaza, ukikaza hiyo time yote.
Bana.
Bro wangu anaulizwa form ni gani? Anasema tu yako tu sawa. Yeah.
Bana. Which means betting haiwezi kutoa kwa life.
Mi
Inaweza kutoa kwa poverty, lakini ni once in a blue moon.
Ni once in a blue moon.
Si ati inaweza kama huyu mse ametoa 200M, huyu mse of course gava itachukua kadhaa, karibu tuseme 16% ya hiyo do. I think 16 ama ni higher. I think wanachukua higher, but gava itachukua hiyo ya juu. Huyu mguys unataka kuniambia ako kwa poverty tena? Huyu si maisha yake imepona hivyo.
Wallahi haiwezi.
But now wase wenye nao ubet kila siku. Kwanza wewe mshodhe wako hajai bet. Unapata kama shosho huko ana bet Inooro. Si mashosho betting Inooro?
Sisikizangi no good.
Ama unapata kuna kona hizi zenye ati zinakuanga ni unaambiwa ati wekelea 20 bob ng'ombe inalia sijui unasikia ng'ombe alafu unaambiwa hiyo ni
Ah, by the way kumekuwa na hiyo story siku hizi eh.
Hizo zinakuwa mascam zote hizo vitu.
nini? Na ziko kwa nasi zimeapproviwa na TCRB.
Zimeapproviwa.
We.
Yeah, mi kuna kitu nanishindaga ni kubet. Nijaribu mara moja na sijai jaribu tena. Ile design yani ilikuwa sijui ni timu 7.
Wewe si risk.
Alafu nilikuwa nakula sijui tao 10 wa ndo ngapi. Sikulala. Alafu nasikianga hiyo proverb fulani ati ni game moja hivi.
Hiyo nilikutoa.
Hiyo game moja kwa kila mtu.
Moja hivi. Ai, mpaka leo sijai.
Wewe si risk taker.
Mubetia tu Manchester na muweka 100. Mi siwezi pitisha 100.
Na si basi wewe umekulwa karibu 36,000. Jumani imeshindwa 36 mara 36,000 na ba
Tumekuwa tukinyorosha. Sina maana mgotea juu nashangaa hiyo nini, hiyo psyche ya kuendelea kubet na.
Wallahi. Buda ukaezeka thao, uweke Manchester thao jo kakangu si uko na imani.
uko na imani.
Ih, 1000 03.
Maneno timu ya kifala.
Uko na imani.
But acha sasa niulize juu tunaongea about hii nini fear of being nobody in life, si ndio? What is the biggest take ya 2022? Biggest win.
Yeah. Win.
Mi win yangu hii mwaka ni the fact that nimemanage ku make sure masibling wangu wenye wamenifuata wamefanya both national examinations wote bila kama hakuna mwenye ashaichujua chuo. Like na feel fiti, mmoja amemaliza form 4, mwingine class 8. Hiyo yani hiyo ndo kitu yenye mimi na take away from 2022.
Yenye hiyo ni highlight. Hiyo ni highlight ya 2020.
Like hakuna kitu inaweza beat hiyo other than the fact that nime make it alive.
Manze, eh? Because I think we are both in the same page. Because me pia my biggest win, siliwambia in the early episodes, nimekuwa nikisomesha mtoi wetu nini season last born, na amekuwa form 4. So amemada this year, that was the biggest win. Alafu niko na nephew pia alikuwa na mada class 8, hata tunangoja results, eh? Yeah, so amemada pia. So those are two candidates wenye I was looking forward to this year, at least wamade. Nitolee ma stress, nitolee hizo ma baggage, but
Like ni such a relief the fact that 2022 imekuwa na sijui term 4. Bro, ilikuwa ni marathon ingine. La sasa unajua tudem tunahitaji vitu mingi jo, mtu wangu.
Ilikuwa ngori. Mob.
Si unajua?
Mob, kabisa.
Si unalipa fee alafu kuna 3 million bado juu. Lazima umpe kama pocket money.
Ikuangi ni fee peke yake.
Umpige pita tatu.
Unakuwa ushalipa fee, sasa uko na vitu zingine karibu 70% za kufuata hivi.
Bas, so me I think that's my biggest win ya hii mwaka, na the fact that pia nime make it alive, nime meet amazing people. Mimi unajua nimepatana na nyinyi hii mwaka.
By the way, true.
By then ni mwaka.
Na feel tume move.
Hiyo ni awesome. Hiyo ni awesome.
So those are some of my biggest wins.
I think my biggest win ni the fact that kampuni mali nafanya job, kampuni si awasi wali transition. So mother company yenye ilikuwa imetuhold ili have kumove back to their country. Wako like we are, ushaona kampuni, unajua kampuni yenye inaraniwa na not philanthropist but inaraniwa na tycoon. Anaweza decide tu leo tunafanyanga nini, tunauza managu. Sisikii kuuza managu anymore, nasikia kuuza chapo. Job yenu imeisha hivyo.
Sasa mtu akukatakata managu ana job.
Mtu akatakata managu ana job. So that kind of transition ilikuwa hit to an extent tulikuwa tunajiuliza tutadu. But now the fact that tulichukua hiyo kampuni na tukaigroisha tukiwa mtu tatu, it was like the highlight of the year.
Kutaendaje?
And now unapata tunaendelea kuinini.
Ah, nice, nice, nice. Nice.
Yet again mtoi wangu kuingia chuo na kuingia chuo, na unajua sahii nini kindergarten ni kama university. Mafees unalipa unashangaa.
Unanunua gown mara tatu kwa mwaka.
Unanunua gown mara tatu kwa mwaka na ana graduate hadi midterm.
Bana.
Ai! Nauliza ni nini?
Wataka graduation.
Wana graduate midterm, keki inanunuliwa 5,000 na gown unalipa 2,000 kaa Nairobi Uni.
Jo, ukikataa kurudisha upewi certificate.
Na upewe certificate ya mtoto nani
Ako tu huko.
ako playgroup. Ai, unaona, vitu kaa hizo zimekuwa ni highlight. Una get as much as Raila pia kushindwa ilikuwa ni makosa.
Yako ungetuambia
Haikuwa, ilikuwa mbaya sana.
Tulihangaika kaka.
Tulihangaika. 6,000 ilienda, but sawa.
Hata iko tu sasa tungekuwa na 30.
Sasa tuko na Shaolin Temple.
Buddha.
Buda, sheshe yetu itafungwa kaka.
Tread carefully.
Tread carefully.
Lazima uombe tukimaliza, sawa?
I think mi my biggest take ilikuwa sijakuwa mtu wa kwenda ocha most of the time, unaget, and spending time with my parents. So nimepata hiyo chance. Unajua sisi watu wa western huko hivyo manze, hiyo msana alipaka kachuani ashafika kwao.
Siku hizi hata mutembea.
Bana, si hapo.
Anaweza amua atembee.
Siku hizi hata mutembea for fitness.
Tembea. But sisi tukipiga hesabu ya kwenda mtaa, lazima uko na certain amount of cash, an extra amount of cash, unaona? But mimi I guess nini, my biggest win ni hiyo kufika home each and every time, kuchapiana na mkoro na mzai, unaget, hiyo interaction each and every time manze, it has been muhimu.
Muhimu, ni muhimu sana.
Ni fit, ni fit.
At least unaonyeshwa mashake nini, hii ndio inheritance yako.
And that's why nilikuwa unaonyesha mashake wakati nilikuwa nasema life for the living. You see, most of the times tuna focus on our bills on so much that to the last coin iko budgeted. Then na mi hata sijasema na ubaya, tulia.
Lakini sasa utafanya nini kakangu? Lazima utafanya nini? Lazima ubudget yetu, lazima utafute do, unajua?
Lazima budget, but kuna ile kitu mu husema, at times go off your budget kidogo, juu ndakosa kuja kunywa na nyinyi leo na kesho kitu imehappen mbaya, unaona?
But
And then utakuja kuregret mbona hatukukuwa pamoja.
Show imekuwa fiti.
Actually the nini, what I can say, this is the biggest, hii pia ni win ingine huge sana.
Niko best.
By the way, this is the biggest win,
The unspoken logic, eh?
Unspoken logic.
Because it came out as an idea.
Jo.
Ilikuwa ni March, April.
Jo.
Tukakaa chini we actually pulled it off almost August huko. With the help of everybody hapo hivi.
Ukiwa na
So that's a huge win. So it's a big win, man.
So in that same mood tutaweka video yao ya kwanza hapa.
in the same breath.
In the same breath.
In the same breath.
But show imekuwa lit, tunashukuru sana.
Jo. Jo.
Unajua leo tujakuwa na hiyo psych sana kwa sababu This is the last show of the year.
Jo.
Na tuna appreciate kila subscriber, tuna appreciate kila like, tuna appreciate kila view, kila comment.
Comments nini.
Hata kama hujapata time ya kusubscribe, tunakuomba tu subscribe. Na kama hujaona hizo episode zingine pia, rudi huko nyuma tu uweze kuziwatch, get ku understand venye si tuna have fun hapa hivi, tunabonga na tuna get kukua pamoja, si ndio?
Tuna big up Drew, ako vacation, yeye alianza vacation mapema.
Mapema, bana.
So yeye atakuwa vacation mpaka mid January
Kijana kwa Haiti.
Ako Niger.
hapo. Juu huyo ni mtu ana pesa, huwa hangaiki kama sisi. Yeye amekuwa na a lot of wins hii mwaka.
Yes. Bana.
Juu ako na third born nini. Drew ako sawa, Wilson pia.
Wilson.
Kwanza Wilson najua hii show ingembamba sana juu hii mwaka imekuwa mwaka yake elevation.
Bana.
Big up sana, big up sana Wilson.
True. Big up, big up.
Also big up to our day one listeners mazee. Kuna mtu aitwa Eric Nalo pale, Eunice Ngugi, wako wengi.
Eric Nalo, Charles Jonjo.
Sijui kama tunaweza maliza tukianza sasa.
Kuna Mbogi.
Tuna appreciate ni wote.
Kuna hata mzee fulani hapo, wala nimesahau jina yake. Waga nini, waga fan mbaya. Mpaka hapo amepost amesema yeye afadhali akose kukula, anunue bundles.
Atuwatch.
Aone vijana.
Wakiinuka.
Jo, so big up sana, big up hata mwenye atafikisha 1000.
Kwanza msa ata click ata 999, iko 1.
Huyu ata click kwa 1000, andike hapo chini kwa hiyo comment, and then
Na aeke namba yake ya M-Pesa.
Na yake namba yake hapo hivyo.
tutakuleta huku na tuta have fun pamoja. Na tutakuonyesha venye show chapo, na pia kwa maguest wetu wote.
Yeah, imekuwa poa.
Asanteni sana. Mmecome through, mmecome poa, tuna appreciate.
Jo.
Next year tutawapea better and latest and best of the best, na wamama watalia na kushaga meno.
Kweli.
Allah. Peace.
Peace out Manase hapa.
Abedi.
Vosti mzee mnyama wa mama analia na kushaga meno.
Charles hapa. Peace out.
Haya, wazi man.